Mtoto Naomi, kama ilivyo kwa wanafunzi wengine, ameendelea na masomo yake ya elimu ya awali katika shule ya msingi Jorodom, shule ambayo ipo katika kata ambazo ziliathirika na maporomoko ya tope na mawe kutoka mlima Hanang baada ya mvua kubwa kunyesha. Katika tukio hilo, mtoto Naomi akapoteza bibi, mama yake mkubwa na ndugu zake wawili ambao alikuwa akiishi nao.
Mimi nilichukuliwa na mafuriko nilipokuwa mkoani Manyara, nilikuwa nateseka sana. Nikakuta pale na mafuriko ndani. Tulikuwa tumepita kwenye usingizi mkubwa sana. Nilikuwepo nikapelekwa mpaka kule chini kwa mdundo. Kukumbuka nikasikia sauti inatoka wapi? Huku juu. Baadaye nikapiga kelele, nikanyamaza, nikapiga kelele. Wakaja kunisaidia, wakanipeleka kwa mzee Saa. Kwa mzee Saa alivyonipeleka, kwa hiyo nikakaa kule, nikalala kule, siwezi kutembea, miguu yote nimepigwa na gogo. Hadi huko kwenye nyonga nimepasuliwa, gololi ziko nje zimeachia. Kwa hiyo Mungu akanisaidia, akaniponya, mimi nikapona. Nilikuwepo na bibi na mama Samu na mtoto wake Rebeka na Priska na bibi Mashara. Kwa hiyo ndo wenyewe wakafa wanne. Wakaenda wote na mafuriko.
Mtoto Naomi akapatiwa matibabu ikiwemo kufanyiwa upasuaji. Hata hivyo, bahati mbaya mama mzazi wa mtoto huyu baada ya kupata haueni alimrejesha kijijini hapo na kumwombea malezi kwa bibi moja katika eneo hilo. Dawami Hamisi, mwalimu wa shule ya msingi Jorodom, akaingiwa na huruma, akafanya uamuzi wa kumchukua mtoto huyu na kuwa miongoni mwa watoto wake watatu sasa.
Naishi na mtoto aliyeathirika katika mafuriko.
Mhm.
Ndio. Alikuwa anaishi na bibi na mama mkubwa.
Mhm.
Wale bahati mbaya walifariki katika ile tukio.
Mhm.
Mimi ndo nikachukua huyo mtoto kumlea. Walikuwa wako wanne.
Njoo. Mhm.
Walikuwa kwa watano. Wanne ndo akafariki, yeye ndo akapona mwenyewe. Ni kwamba yeye alizombwa na tope lile. Baada ya kuzombwa na tope akatupwa pembeni.
Mhm.
Wengine wale walifukiwa na nyumba moja kwa moja pale, wakafia pale pale. Alilazwa mkoani muda mrefu hospitali.
Mhm.
Hospitali mkoani alikuwa na mama yake.
Mhm.
Baada ya kupona mama ndo akaja kumwacha huku. Mimi ndo nikamchukua. Alimwacha, kuna bibi alipata mafuriko na yeye. Kwa hiyo bibi yule anaishi na wajukuu zake na mama ndo akaenda kumwacha na huyu mtoto.
Mhm.
Kwa sababu mtoto nilikuwa namfundisha, ikatokea tu kupendana, basi ikabidi tu nimchukue.
Mm.
Mwalimu Dawami anasema hitaji kwa watoto hawa waliofikwa na dhama hii ya maporomoko ya tope na mawe, wanahitaji msaada wa tiba na saha pamoja na bima zitakazosaidia wakati wa matibabu pindi watakapohitaji huduma za kiafya.
Bado ameathirika na hiyo hali, haiwezi kuwatoka, bado haijawatoka. Haijawatoka kwenye vichwa vyao, bado anayo. Yaani wana mahitaji mengi kwa kweli, kwa sababu kwenye masuala mfano kama ya elimu, unakuta asilimia kubwa wengi hawana bima ya afya. Kwa hiyo ni hitaji lao kubwa nahisi ni bima ya afya.
Wataalamu wa masuala ya afya wanaeleza zipo tafiti zinazoonyesha kuwa pindi inapotokea majanga ya aina hii yana athari ya kisaikolojia, hasa majanga ambayo yamesababisha vifo.
Ni kweli tafiti zimefanyika nyingi, hata kama sio Tanzania, lakini tunasoma tafiti zinaonyesha kwamba majanga yana athari ya saikolojia na percentage ni kubwa kidogo, especially yale majanga ambayo yanaleta vifo na watu wanaona kwamba ndugu wamepata madhara makubwa, mengine kupelekea kifo, kuharibika kwa mali, nyumba na vifaa. Kama mtu akipitia hali ya aina hii, Ni vizuri apate kinga za awali, kwa sababu hii inamwacha anakuwa na kumbukumbu. Mara baadaye akipata hali ya aina hii ya mshtuko, basi anakuwa katika hali ya ugonjwa ambao ni ugonjwa wa kisaikolojia.
Lakini nini hasa Wizara ya Afya inafanya katika kuwasaidia wanafunzi hao waliotoka katika familia zilizoathirika na tukio hili?
Sisi kazi yetu ilikuwa ni kuhakikisha tunaratibu watu ambao wana utaalamu katika maeneo hayo wanafika. Na safari hii pamoja kwamba tunakwenda kwenye jamii, lakini shule ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo tumepita kuona watoto wale waliokuwa wameathirika, lakini walimu waliokuwa wanaofanya kazi na hao watoto na wenyewe kwa njia moja au nyingine wamepata athari. Kwa hiyo tunaangalia namna ya kuendeleza kutoa hiyo tiba ya afya ya akili, lakini pia kuendelea kuwajengea uwezo wale ambao walijengewa uwezo wakati ule, kama kuna changamoto yoyote waweze kusema ni changamoto gani, ili tuweze kuendelea kuhakikisha kwamba wanapata afya hiyo.
Miezi 5 sasa imepita tangu kutokea kwa tukio hili Disemba 3 mwaka 2023, tukio ambalo halitafutika katika vichwa vya wakazi wa kata za Jerodom, Ganana, Katesh na Gendabi baada ya kupoteza ndugu zao, makazi pamoja na mali. Dickson Busegaga, Clouds TV, Hanang’.